Mambo ni aje kama kawa za siku nyingi bwana, naona nimepotea sana. Ni sikukuu bwana, kuna sikukuu hapa katikati na mimi nikaenda kula sikukuu, lakini leo nimerudi, nipo na nyinyi. Hoja leo tunataka tuongelee nini? Kana mimi hapa. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Crypto ni mchongo. Yes, crypto ni mchongo, kila siku nasema hivyo, na mchongo ni crypto. Sasa leo nataka nikupe michongo mitano ambayo unaweza kuifanya kupitia crypto. Yaani michongo mitano unaweza kufanya wewe kuingiza pesa kupitia crypto. Michongo mitano unaweza kufanya kupitia crypto. Kuwa na mimi tujue michongo gani ambayo unaweza kuifanya ndani ya crypto. Yeah. Najua kuna vitu unavijua lakini kuna vingine huvijui. Ndio hivi hapa. Kuna michongo unafanya, inawezekana hujui kama hiyo michongo ni deal sana kwenye ulimwengu wa crypto. Yes. Kuna michongo unafanya tu ni ya kawaida huko tunafanya kila siku, lakini kuna ulimwengu wa crypto ni michongo yenye deal sana. Mojawapo ni graphic designing. Graphic designing ni mchongo ambao unadili sana kwenye swala la crypto. Project nyingi za crypto zinapoanza, zinavyoendelea zinahitaji ma graphic designers. Yes. Na hawa watu wanakunja mikwanja yao tu mizuri tu kwa wiki au kwa mwezi. Kwa ni mchongo mzuri sana kwenye crypto. Kwa kama wewe ni graphic designer, anza sasa kutafuta michongo kwenye ulimwengu wa crypto. Unapataje? Ni kuitafuta tu mshikaji wangu. Ipo mingi sana. Hasa kama wewe utawekeza kwenye crypto muda wako, utaiona tu michongo ya graphic design. Mwingine ni web design. Yes. Najua kuna watu ni madeveloper, mnatengeneza website, mnaunda system mbalimbali hivyo. Na sijui kama mnajua, lakini kama hujui basi kwenye crypto ma web designer wanahitajika sana. Watu wanaounda hizo website, wanaosimamia hizo website wanahitajika, waundaji, wasimamizi, watu wa aina hiyo. Mambo ya kuna web development kwa ujumla. Kwa hiyo kama wewe ni developer, basi jua kuna crypto kuna michongo yako mingi sana ambayo wewe umeiacha. Swala ni moja tu, ni kuanza kuijua crypto. Uanze kuijua crypto ili uweze kwenda nayo, maana uweze kufanya kitu ambacho ukijui. Yes. Sasa mchongo nitakupita nao wa web designing. Mchongo mwingine kuna crypto ni marketing, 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 marketing. Yes. Ma digital marketer hasa hapa ndo tunaongea nao. Wewe ni digital marketer, upo huko online. Yeah. Kuna crypto kuna chaka lako. Inahitajika sana watu wa marketing kuna crypto. Yaani crypto inahitaji sana watu wa marketing kwa sababu project nyingi za crypto zinahitaji kutangazwa, zinahitaji kukua, zinahitaji fan base, zinahitaji community, zinahitaji ziwe na supporter watu, zijulikane. Kwa hiyo watu wa marketing ni watu wanahitajika sana. Ndugu yangu, umepiga zako marketing huko, iongeze ongeze, ongeza ongeza nyama mbalimbali kuna masuala ya crypto, ilete huku. Project mbalimbali zitakuajiri, zitakupa wewe michongo. Sasa sijui unafanya nini, sijui unasubiri nini, ila ndio ujue ile kumbe kuna hela zako huko mtu wa marketing. Jifunze, chukua kozi kozi fupi kama wewe umeshasoma huko chuoni, chukua kozi kozi fupi za crypto na nini, mambo ya marketing kuna crypto, jazia jazia nyama hapo, mambo ya digital marketing uwe piga piga safi. Una jiweka fresh. Na hata kama wewe ambaye hujasoma kabisa mambo ya marketing, bado unaweza kuwa na uwanda mpana, ni kujifunza tu. Kozi zipo nyingi online, jifunze, anza kufanya, omba kazi, unapiga zako bingo. Mnahitajika huko kwa marketing. Yeah? Okay. Sijui kama mnajua wale wataalamu wenyewe wa mambo ya data science. Project nyingi za crypto zinataka watu wa data science. Sijui mnafanya kama nini huko data science, ndo mnapiga panga panga data huko, mna calculate data, mnajua wenyewe. Lakini mnahitajika sana kwenye project za crypto. Yes, project nyingi za crypto zinahitaji nyinyi. Una ujuzi wako, huna ujuzi, soma, anza kutafuta maokoto. Mchongo ndo huo, mchongo upo kwenye crypto, kwa data science watu wanahitajika wengi sana wanaojua hivyo vitu, ili mje kupiga hela zenu huko kwenye ulimwengu wa crypto. Hela zipo, nyinyi tu na maujuzi yenu mje kuchukua maokoto. Mchongo ndo mchongoma au mchongo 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 mchongo, lakini piga kazi. Okay, social media managers. Yes. Kama unavyojua ulimwengu sasa hivi umekuwa sana kwa mambo ya social media, project nyingi, hata ukiachana tu na project za crypto, project nyingi zinahitaji ma social media managers. Kwa hiyo hata project za crypto zenyewe zinahitaji ma social media managers. Yes, zinahitaji watu wa kumanage account zao za social media, zikue, zipate watu, ziwe interactive, ziwe hivyo, yani ziwe zinaonekana.
Kwa hiyo wewe kama ni social media manager, jua tu kuna crypto huku vile vile kuna hela zako. Umekaa tu kwa pembeni huku tena kuna maokoto yako mengi tu. Ni wewe tu kutuliza akili yako na kujua tu masuala kadhaa kuhusu crypto. Cha muhimu kwanza inabidi ujue, kwa sababu kila sehemu ili uingie lazima ujue kukihusu kwa kitu. Jijuze kwanza crypto ni nini na vitu gani na nini na nini, ili hata ukiomba kwa kitu unakuwa unajua ni kitu gani. Yes, ukishajua basic za kuendesha social media, basi unajifunza na kidogo kuhusu crypto, unaanza ku apply hizo job mbalimbali ambazo ni online na hazina tabu. Wewe unafanya popote ulipokuwepo online, na unaweza ukafanya hata kazi zaidi ya moja, la kufanya kazi online unakuwa remote worker au si unaita freelancers. Yes, wewe tu. Tuna michongo mingi sana, ila leo kwa leo shika hiyo hapo tu kwanza, nimekupa tu hiyo ambayo kwa leo inaweza kukusaidia, ila michongo kwenye crypto ipo mingi sana sana. Kwa hiyo shika hiyo tuingie nayo mzigoni. Usisahau ku like, subscribe na kushare hii video. Uwe na siku njema. Crypto ni mchongo na mchongo ni crypto. Lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Asante sana.